Bwana asubuhi, mchana mwema anaotutazama kwa Gospel Voice TV na wanatutazama pia kwa YouTube na Facebook. Karibuni sana katika ibada ya siku ya leo. Hapa ni CFF Mount Carmel Mwireri. Tunawakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa siku ya leo, ningependa kuongea kuhusu neno hili kwa kifupi sana. Najua kwamba Mungu atatubariki. Kila mchungaji ambaye ameitwa na Kristo, ambaye ameitwa na Mungu, jukumu lililo kubwa ni kumletea mazao, kumletea kondoo, kumletea hiyo mioyo katika ufalme. Hiyo ndio biashara kubwa ambayo Mungu ako nao na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna jambo mimi nitakalo nifurahisha ambalo linanitia moyo ama nitakalo nitia moyo nitakapofika mbinguni, nitazame nyuma yangu niambie ya kwamba mchungaji Laban, pengine sitaitwa mchungaji kule, nitaitwa Laban tu, ama pengine kuna ile jina mbinguni, mbingu inanijua, itaniita, ataniambia haya ndiyo matunda, haya ndiyo mazao ulioleta. Sijui nikitazama nyuma nitaona nini, lakini moyoni mwangu msukumo mkubwa ni ile mioyo nitakaomletea Kristo siku ya mwisho, nitakapokuwa nikifanya hesabu. Na sababu kuna siku itafika nitafanya hesabu na Bwana. Na ndio maana ni vizuri napokupatia ama mnapopata neno la Mungu, jua ya kwamba neno hili linafaa kukusaidia katika safari hii na katika kumwamini Mungu na kumtegemea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna jambo moja moyoni mwangu huwa ninaogopa sana. Kama kuna kitu huwa ninaogopa sana katika maisha yangu ni kuachwa na Mungu. One of the things, the greatest thing that I fear maishani mwangu yote ni ile siku Mungu ataniacha ama niachwe na Mungu. That's my greatest fear. Praise the name of the living God. Hiyo ndio hofu yangu kubwa, na ndio inanifanyaga niwe na hofu ya Mungu ya kwamba nisiwahi achana na Mungu, ushirika wangu na yeye, na pia niweze kumzalia tunda. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo nataka kuongea kuhusu wewe ni mti aina gani? Wewe ni mti aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na ningependa nisome maandiko katika kitabu cha Isaia 5 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kuuliza jirani yako, wewe ni mti wa aina gani? No, ungehota kumuulia na lugha ya kwenyu. Kama unaweza kumuuliza na lugha ya kikwenu, unaweza ukanisaidia kumuuliza, umuulize, muulize kwa lugha yako. Muulie uwe wi muti muhiriga uriku kana muthemba u. Muulize jirani yako, muulize ni mti aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inatufananisha sisi ya kwamba ni mti. Haleluya. Umemuuliza jirani, amekujibu aje? Anakwambia ni mti aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hii utajua pengine hutaambia jirani yako, maana nitakwambia tutajishughulikia, lakini ni vizuri kujua wewe ni mti aina gani. Na ili kama uko mti aina hii tujue ya kwamba katika kitabu cha Warumi inazungumza ya kwamba sisi ni huwa we were grafted. Sisi tuliweza kuchinikizwa katika mti, katika china chenyewe. Sisi tulikuwa mzabibu mwitu, tukakuja tukachinikizwa, grafting. We were grafted. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo sisi maisha yetu inatufananisha na huyo mti. Haleluya. Unapomwangalia jirani yako mwambie mbingu inakuona kama mti, kwa sababu unafaa kuzaa tunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nisome haya maandiko. Isaia wa 5
Mlango wake wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nitaimba juu ya rafiki yangu, wimbo wa rafiki yangu na shamba lake la mizabibu. Rafiki yangu alikuwa na shamba la mizabibu juu ya kilima chenye rutuba nyingi. Akafanya handaki kulizunguka pande zote. Akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri.
Akajenga mnara katikati yake. Akachimba shinikizo ndani yake. Akatumaini ya kuwa utazaa mzabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Verse 3. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi ni watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani niliyoweza kutenda ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda. Shamba langu la mizabibu nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa, wala halitalimwa, bali litamea mbigili na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. 7. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndiyo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda na mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio.
Amen. Sikia habari hizi la neno hili ni kuhusu, ni mwimbaji anaibia wimbo, lakini mwenye anaiba kuhusu ni Mungu mwenyewe mwenye shamba. Akasema kuna mtu mmoja alikuwa na shamba, na hili shamba akalilima, akalipalilia vizuri, akatoa mawe, akatoa viziki, akatoa kila kitu katika lile shamba, akaliandaa vizuri, akaweka ukuta katika lile shamba. Na baada ya kuweka katika lile shamba pia akaweka wine place, mahala ambapo ni pa kuweza kumiminia zabibu. Kutoka hapo akatafuta zabibu iliyokuwa bora zaidi, ile ilikuwa mzuri, na akaja akapanda katika lile shamba, akafanya kila kitu kwa lile shamba. Kisha akapatia zile zabibu nafasi, ile mimea iweze kumea. Bwana Yesu asifiwe. Na kumaliza hapo akaja kuvuna. Matarajio yake yalikuwa ya kwamba nitapata zabibu zilizo nzuri, lakini badala ya kupata zabibu nzuri akapata zabibu mwitu. Akafika mahali akauliza, ebu amueni kesi kati yangu mimi na shamba hili. Ni nini ambalo sikufanyia shamba hili kile ambacho walilihitaji? Nilifanyia vitu vyote, niamulieni siku ya leo na shamba langu. Ikafika mahali sasa anauliza swali hili, hakuhitaji kujibiwa, akaamua mwenyewe, akasema basi mimi nitafanya hivi na hili shamba langu. Nitaondoa kuta katika shamba hili langu, nitaondoa ua katika shamba hili, na kutoka hapo halitapaliliwa tena, litamea magugu na miiba, na wanyama wakuje wakanyange hizo zabibu. Na akasema ya kwamba na nitazungumzia mbingu isiwahi nyesha mvua juu ya hili shamba langu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. You see, kuna mambo Mungu amekwisha fanya kwa sababu yetu sisi, kwa sababu kuna kitu Mungu anatafuta kutoka kwetu, sio fruits. Mungu anatafuta kitu kinaitwa fruit, tunda. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya kazi hii yote, amekamilisha kazi yote, gharama yote amelipa. Na ndio maana hakuna mtu anaweza kusema kwamba anaweza kununua wokovu. Hakuna mtu ambaye anaweza kanunua uponyaji kama huo. Hakuna mtu anaweza kununua kitu kutoka kwa Mungu. There is no price that you can pay. Unaweza kununua kwa Mungu. Siku moja kuna mtu mmoja alikuja kwa ofisi akaniambia, "Pastor, ninaomba mnipatie bahasha." Niulizie pastor, akaniuliza swali, "Pastor, ili ya kwamba mimi uniweze kuniombea shida yangu, niambie nitatoa pesa ngapi kwa sababu ya shida hii?" Nikamwambia usinipatie na sitaki hata sumuni ya pesa zako. Maana hakuna kitu unaweza ukanunua kutoka kwa Mungu. Alilipa gharama yote na hakuna deni. Ukitaka kushukuru ni kushukuru kwa njia zako. Akashtuka akaniambia kwamba mimi nimeenda kwingi tunaitishangwa 2000, 5,000. Nikamwambia sihitaji pesa yako. Wakati Yesu alinipatia aliniambia kwamba nimekupatia bure, patiana bure. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nisikie, Mungu amelipa gharama yote ya msamaha.
Mungu amekulipia gharama yote, amefanya chochote kile ambacho angeweza kufanya kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Na katika hili tendo ambalo Mungu alifanya juu ya maisha yako, amekuzidishia mambo mengine baada ya kulipa hiyo gharama ya kifo cha mwanae Yesu msalabani. Alikuja pia akakupatia neema, akakupatia rehema, akakupatia damu yake Yesu, akakupatia nafasi ya kuingia katika mahali pake pa kumuita kila wakati. Amefanya jambo lolote lile, bidii amefanya yote Mungu kwa ajili yako, ili ya kwamba siku moja aweze kupata tunda kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa huyu mwenye shamba katika matarajio aliyokuwa nayo, hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyo na matarajio yetu. Nisikie hapa vizuri, there is a season ambayo Mungu amekupatia, kwa sababu kila mmea ulio katika dunia, kila mti wa matunda ulio katika dunia una season yake. Kuna matunda inatoanga matunda baada ya mwaka mmoja, kuna inatoanga pengine baada ya miaka 2, kuna ingine inatoanga baada ya miezi 6, kuna ingine kulingana na Mungu amepanga katika programu yake ya mimea, akitarajia tunda kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko na season ambayo Mungu amekupatia. Ni leo asubuhi, by the way, nilikaa nikiwa ninatafakari tu neno la Mungu, nikaona okay, niko na miaka inaenda miaka 40 na kitu na huko naelekea na huko ma 50, ninakaribia na huko. Nikaangalia nikaona ya kwamba ni karibu pengine Mwenyezi Mungu anipatie bonus ya kufikisha miaka 100 na huko. Nimefikisha nusu ya kuishi katika dunia hii. I have already spent half of my life katika dunia hii. Na hata kama kuna miaka ingine pengine itakuwa pale mwisho, sitaweza kufanya mambo mengi. Na nikajiuliza hili swali. Na kweli siku moja nilikuwa mtoto mchanga. Na nakumbukanga picha zangu zingine nikiwa mtoto mchanga. Sasa nimekuwa mtu mzima, nimeanza kuona, nimeanza kutoa mvi. Nikajiuliza, na kweli maisha ya mwanadamu ni kidogo sana. Kuna siku ambayo tutaenda kufanya hesabu na Mungu. Na nikaambia Mungu, nisaidie nikupaletee mazao. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu anatarajia kutoka kwako, ako na hiyo expectation. Kutoa mwanae ni kuinvest, aliinvest kwa ajili yako. Haleluya. Ili ya kwamba aweze kupata mazao. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba kile ambacho kitaweza kuonyesha mazao tutakaomletea Mungu. Na ndipo Yohana akasema ya kwamba nani aliwaonya nyinyi uzao wa nyoka? Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanakuja wakati ambapo Yohana alikuwa anabatiza, na wakakuja wakati kuja kutaka kubatizwa. Akauliza nani aliwaonya kwa hii? Akawaambia kwamba can you bear fruits that befits or met repentance? Zaeni tunda linaloonyesha ama kudhihirisha toba. Wakati unapozungumza kuhusu toba, repentance sio vile tunaendaga tu pele kila wakati wa mbele za Mungu na kumwambia Mungu sorry. It is not feeling sorry. Sio kuhisi I'm sorry, niko, nimefanya makosa. Repentance has to do two things to do with it. Jambo la kwanza ni hiyo kuomba msamaha. Na la pili ambalo ni la muhimu sana ni kugeuka kutokana na njia na yale mambo ulikuwa unafanya ambayo hayafai na kuondoka na kuyaacha kabisa. That is repentance. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kama kuna kitu Mungu anatafuta kwetu, sisi zote tuko hapa, na ndio maana Biblia inazungumza kuhusu in plural. Wakati watu wako wengi, Mungu anatafuta matunda. Lakini ukiwa mmoja, wewe peke yako ni tunda. Na ningependa nielezee hilo siku ya leo, ili ueleze ya kwamba Mungu hataki matunda kutoka kwako. Mungu anataka tunda kutoka kwako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kile ambacho kitakachosababisha tujue ama mambo yajulikane ama ushuhuda utakaodhihirisha kweli kule ambako umetoka na kule ambako unakoelekea ni kwa sababu ya tunda ambalo utakalozaa. Hilo ndilo litakaloachilia na kuonyesha wewe ni nani.
You know, watu wengi wanasemanga ya kwamba Mungu alipenda dunia, lakini let me tell you something. Mungu alipenda dunia lakini hakupenda udunia. God loved the world but not worldliness. Hakupenda ile tabia iliyokuwa katika dunia, lakini ampenda mwanadamu anayekaa katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwanadamu ndiye anataka azae tunda. Hakuwa anataka azae tunda lingine kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anafananisha neno hili katika kitabu cha Isaia 5. Gharama ambayo Mungu amelipa kwa sababu yetu ili tuweze kupata wokovu na huo msamaha. Alafu kisha Mungu anatarajia matunda kutoka kwetu, alafu anayakosa. Ndio nauliza, hata kama ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja aliniambia kwamba kuna wakati alipatana na mzungu mmoja alikuwa ametrain paka zake. Na hizi paka zake alikuwa ametrain, zinakula chakula pale, zinajua kuenda toilet, zinajua kufanya kila kitu, haiwezi kukula chakula kabla hujaipatia. Ziko hivyo zinafundishwa tambua. So hii ilikuwa imezoea hivyo, na akafikiria paka yake haiwezi kukula panya. Sasa akajua hii ni kama imegraduate, imekuwa promoted, imetoka kuwa paka wa kawaida na imekuwa paka mzungu, paka mwanadamu ambaye amefanya nini? Ambaye amesoma. Lakini shida ilitokea. Kukawa na makosa, panya zikapita kwa nyumba. Paka yule alikuwa anaheshimiwa alirukia panya, akajua muhĩrĩga wa be wa nyau no nyau. Aina ya paka ni paka tu, hata ukipeleka wapi ni paka tu. Ikiona panya itarukia tu, hata kama alikuwa anakaa kwa nyumba hatokangi. Bwana Yesu asifiwe. You see, kile ambacho kiko ndani ya mtu, ule mumea wewe ulivyo, mpendwa, baada ya season kupita, kwa sababu kuna season. You know, kuna watu hufichanga panya, paka, nini, kucha, huwezi ukamjua ni nani. Ũngĩmenya wako lata, unaona vile mmekaa leo, mko holy. Mko holy. Kila mtu ni holy. Sasa mimi siwezi nikawajua. Wakati mwingine utajua mtu wakati umeenda town, wakati umeenda kukutana na mtu shakazini, wakati ukutana na mahali fulani, ndipo utajua watu. Sasa siku moja mke wangu aliuliza, kuna msichana wangu mmoja ako na miaka sijui 7 8 7 8 hapo saa hizi. Akamuuliza, kanaitwa Shiko. Shiko ni msheshi sana. Kamuuliza Shiko, hapa kanisani ukiangalia sasa ni wakati kanisa iko imejaa hivi. Kanisa imejaa ibada. Namuulizia hapo. Shiko, ukiangalia kanisa hii yote ni nani ameokoka? Shiko akasema mimi. Akamuuliza mara ya pili, Shiko, unajua umesikia vile nimesema? Akamuuliza, nimekuuliza aje? Umeniuliza kanisa hii yote ni nani ambaye ameokoka? Shiko akarudia tena akasema kwamba ni mimi peke yangu nimeokoka. Hata baba hata ndiye hajaokoka. Akaulizwa ni kwa nini umesema ni wewe peke? Kwa sababu mimi peke yangu ndio ninajijua nimeokoka. Mimi sijui kuhusu hao wengine wote kama wameokoka. Mimi nikashindwa hiyo akili ametoa wapi katika hiyo umri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nikajifundisha, hata mimi sitakai kusema kama mke wangu ameokoka. Ndio maana nasema tuko na yeye. Hata yeye anaweza kuambia kama nimeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. You know, tunda kila ambacho ile mbegu ama ule mti uko wewe, siku moja tutakujua. Season. I'm telling you, season zitazunguka, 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 zitakutoa wewe ni nani. Kwa sababu season hautaizuilia, haiko mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Seasons are not under your control. Na kama sisi ni mti, ni kumaanisha kwamba season, kuna wakati wa kutanyesha, kutakuwa na wakati huo mvua, kuna wakati wa jua, kuna wakati huo wote, hizo conditions zote Mungu atazipatiana. No muthenya ũmwe kile midikoi sikujui vizuri. Season ile kitunda kitachomoka tu hivi, ndio nitajua ukoragwo ũrĩ. Praise the name of the living God. Na hautaficha season. Na ndivyo maandiko inasema vizuri, inasema hivi. Yesu akasema ya kwamba mtawajua kwa matunda Yao. So wait, patia mtu muda. He mundu ihinda, patia mtu nafasi. Patia mtu muda. Wacha tu tukae tu, wacha tukae. Season inaenda tu. Pengine unakaga season yako ni ya mwaka moja, pengine season yako ni ya miaka 2, lakini season yako itatokea siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna mtu mmoja nilikuwa nimeamini sana, karibu na mimi sana. Nilikuwa nimemwamini, nilikuwa nafikiria hawezi, kuna mambo hawezi kufanya. Lakini niwaambieni wapendwa, na hii nikaangalia hii story ya panya, hii paka. Paka ni vile nyumbani hakukuwa kumepita panya. Lakini panya siku moja tu ilipita. Ndipo kajua, oh, I don't know nyau, hii ni paka tu. Mimi kuna mtu nilikuwa nimeamini sana na mambo fulani. Sitasema sana. Mimi nilikuwa nafikiria huyu mtu ameokoka kabisa, mbinguni tutaenda naye hapa kwa hapa. Tukienda leo mbinguni naye tutaingia. Lakini niwaambie ni kumbe ni season haikuwa imefika. Ni season haikuwa imemalizika, cycle. Praise the name of the living God. Maandiko inasema kwamba a season lasts for 3 months, then comes the harvest. So there is a season for everything. Unaona hizo dhambi unafikanga ndani unajifichanga. Mamuthenya ũmwe siku moja tu katakotokea. Ukageria nĩ ta nyau ĩyo yonire mbĩa ĩkĩrora mwene ĩkĩona, hii iko programmed. Itikarukia. Ekire kile itangĩeciria. Alifanya kile singefikiria angeweza kufanya. Hallelujah. It's only a season. Na hiyo season ndio Mungu anangojea mazao. Ndio Mungu anasema kwamba you shall know them by their fruits. Sio mti, wachana na mti. Inaweza kuwa ni shinikizo, ameshinikizwa. Amekuwa grafted, anaweza kuwa grafted. Saa hizi ninaona kuna kila aina miti inakuwa grafted. Kama mti ni kama kana, unaona kama mwembe kanazaa kakiwa miaka sijui miezi fulani kamekaa hivi, kanatoshana hivi. Kwa sababu kamekuwa grafted, si ndio? Lakini si kuna season yake. Wewe mpe muda. Vumilia kila mtu. Mwambie jirani vumilie. Utaona matunda. Mwambie utanijua mimi ni mti aina gani. Tumuelewe ũcio mũriganĩtie nake, si mwambie sasa si nimekupatia ruhusa, umetumwa. Mwambie nimefikisha ujumbe, wewe ni mti aina gani? Mwambie hata usiniambie, tugojee season. Season. Majira yataenda. Tutajua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. There's something else that I want you to understand from this verse katika fundisho hili siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati Biblia inazungumza kuhusu tunda, ni kwa sababu tunda hili halizaliangi ama halitokei kwa sababu uweza wa kimwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikatangulia kusema pale mwanzo, kama kuna kitu ambacho unaweza ukapoteza katika maisha yako na kitu unafaa kulinda, ni Mungu siku moja asiwahi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asiwahi kukuacha. Hallelujah. And this was a cry ya Daudi that katika mambo yote, don't take away your Holy Spirit from me. And that was his cry. Restore unto me the joy of salvation. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. That you shall not miss kile ambacho Mungu ameweka mbele yako. Niwe kule ruo. Mimi nilikuwa naangalia mfalme huyu ambaye alienda mbinguni wakati wa Lazaro, analilia Mungu, anamwambia Mungu, oi, situmane duniani kwa sababu ya ndugu zangu. Mr. Gashoki, unajua ni jambo chungu sana. Niko mbinguni naona ndugu yangu pale ama dada yangu ama mtu ninajua. Ni uchungu. Tamenya ni ruo. Wakati mimi Mungu alinituma nikikuja Nanyuki, kuna kitu mimi ya Mungu kabisa, na mpaka saa hizi huwa ninaambia tu Mungu hivyo.
Mimi ulinituma kwa watu ambao sio wetu na watu sijui. Ndugu zangu na dada zangu wengine hawakujui. Watumie mtu ambaye watakayemsikia hapa duniani wakujue. Nisihubirie wengine, nitakapoingia mbinguni nikakosa ndugu zangu, itanifaa nini mimi? If my own brother or my own sister ama watoto wangu binafsi niliozaa nikawakosa mbinguni. Acoki nĩweciria ũhoro ũcio? Your own son or your own daughter umkose mbinguni. Kana muthuri waku ama mutumia waku kana mwana waku ukaingia mbinguni ukamuona jehanamu ukiwa mbinguni pande ile ingine. Hili jambo ni chungu sana, ni chungu. Na kwa sababu nimekuta ndugu yangu na niko na dada yangu, nimekutana wakipitia hali ambazo ni ngumu sana. Wakati wa COVID I lost my brother-in-law. Lakini wakati aligonjeka, jambo moja linitia moyo. Hakuwa ameokoka. Alipotelea kwangu. Ekagira nginya nguo ciakwa. Kwa sababu alihisi hapo ndipo furaha iko. Na hapo ndipo amani iko. Na nikamuombea wokovu. Nikaambia Mungu hata kama amepumzika, jambo moja linalonifurahisha ni ya kwamba ameokoka. Hiyo ndio jambo linitia moyo. Na nikaamini ya kwamba basi hakuna ataenda jehanamu, wataenda mbinguni kama huyo alimuokoa. Na hakuwa anajua na hakuwa anataka kusikia mambo ya kanisa. Haleluya. Wapendwa, nisikizeni hapa. Usifurahie peke yako kwa sababu unamjua Mungu na umeokoka, ili hali ndugu zako hawajajua Mungu, ili hali wazazi wako hawajaokoka, ili hali watoto wako hawajaokoka na hawajamjua Mungu, hawajaanza kuzalia Bwana matunda. Wapendwa, wacha iwe ni mzigo na kilio kwa sababu yetu, kwa sababu ya hao, kwa sababu ya hao ambao hawajafika kumjua Mungu. Ndio ucio ungiaga. Hilo jambo husumbua moyo wangu. Na ndio maana wakati mwingine hata kuombea mtu mara mbili toba, sikuangi na shida, nitakuombea. Nitaombea mtu. Huwa naambia watu, ukiona mtu amekuja, hata kama ni afadhali ukose kuombea mambo mengine yote, lakini mtu amekuja katika kutafuta wokovu. Mtu amekuja kutafuta wokovu. Juzi kuna mama moja alinipigia simu na ameendaenda katika kanisa na amekuwa kanisani. Juzi akaniambia kwamba pastor, mimi nimekuja kujua sijaokoka. Na tumekaa naye kanisa miaka mingapi? 3 years. Yeye nipigia simu akaniambia kwamba pastor, mimi nimekaa nikajiuliza maswali na nikaona mimi najiambianga nimeokoka, lakini kumbe sijaokoka. Let me tell you, nilisimamisha gari kando kando ya barabara kwa sababu sijui nikikosa kumwombea wokovu shetani amepanga nini dakika hiyo nyingine. Nilimwambia nipatie sekunde moja tu, hata usikate simu. Nilitoa gari kwa barabara, nikasimamisha gari kando kando ya barabara. Kamwambia rudia maneno haya nyuma yangu, kwa sababu sijui kile ambacho kiko hapo, ama nikikosa kumwombea wokovu kitakachotokea. Hallelujah. Praise the name of the living God. Wapendwa, kama kuna kitu tunahitaji katika familia zetu na katika maisha yetu kutetea ni wokovu. Hallelujah. Galatians 5:19, nisome tu haya maandiko napomalizia. Praise the name of the living God. Huyo ndugu yako, dada yako, mzazi, mama, mume wako, mtoto wako ambaye hajafika kumjua Mungu, unapotafakari hayo unafikiriangaje? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na watoto watatu, but let me tell you, I have prayed for them their salvation.
Na kama hawafahamu, watakapofika kuja kufahamu. Hey, namwambia rudia nyuma yangu, sema haya maneno. Wapendwa, msidharau. Yesu anahitaji hizi nafsi. Hakuna nafsi ya mtu mkubwa na mtoto, zote Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama katika mahala ambapo Mungu asifike akasema ya kwamba alilipa gharama yote na shamba lake, na ni sisi shamba lake. Akajiuliza, kwa nini shamba hili likakosa kunizalia mazao? Asifike mahala pa kuamua huo uamuzi. Nisome haya maandiko, nataka uelewe tunda.
Wagalatia mlango wake wa 5 mstari wake wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, na mambo yanayofanana na hayo.
Na mambo yanayofanana na haya.
Katika hayo nawaambia mapema.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyowaambia. Kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sikilizeni. Wakristo huwa tunazingizia ya kwamba mambo mengine nitafanya na nikae na niingie mbinguni. I want you to understand kuna tunda la roho na kuna tunda la mwili. Na maandiko yanasema vizuri, tunda la mwili ama hili jambo ambalo linafanywa na mwili ni dhahiri. Unajua kuna mtu anasema kwamba nenyuaga na kunywaga kidogo, lakini mimi sifanyagi usherati na siibagi. I'm telling you, I wish ningekuwa na tunda saa hizi nitoe kama orange, ile tunda chungwa yenyewe, nikuonyeshe vile iko. Iko na inakuwa imegawanyishwa tu pieces twingi sana ndani yake. Tu pieces twingi naweza kupata iko na 20, 30 hivyo kulingana na ukubwa wa tunda. Si ndio? Tunda is something that is wholesome. Ndio maana Biblia haizungumzi kuhusu matunda. Usiseme ati kwamba ati ni matunda, inasema tunda. It is one. It means it is a characters. It is no combination ya characters nyingi ndizo hutengeneza hilo tunda. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Usiseme ati ya kwamba mimi nalewa kidogo na mimi sifanyi usherati, ati ya kwamba sasa mimi nimeokoka. I'm telling you the truth. Maandiko inasema wafanyao mambo kama haya hawataurithi ufalme wa mbinguni. Si moja yapo, maana hii jambo limekuwa ni udanganyifu ambao umekuwa katika wengi, na kwamba naweza nikafanya hili nikakosa kufanya hili na kwamba mbinguni naenda express. My friend, mbinguni ni mbali sana. Kuraihu. Kuraihu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Si mojawapo. Ukiondoa sehemu moja, hilo silo tunda. Silo tunda. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Christians. Si ni maandiko yamesema vizuri, watendao mambo ya aina hiyo na mengine kama hayo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Basi sikiza verses 22.
22 inasema, lakini tunda la Roho.
Tunda la Roho. Sikia, it is not matunda ya Roho, it is tunda la Roho. Tunda, it is not in plural, it is in singular. Kumaanisha characters hizi zote zimetajwa hapa ndizo zinazojumulishwa, ndizo zinazotengeneza tunda. Kwa hivyo ukiondoa mojawapo ya zile character, ni kumaanisha hilo si tunda. Watu wengine wanasema mimi niko na upendo, lakini mimi siwezi, sina patience, siwezi nikavumilia. My friend, hiyo hauna.
Umerudi katika ile ya kwanza verses 19, wale wafanyao mambo kama haya mbinguni ama kurithi ufalme wa mbinguni hawataingia. No toleo ngĩnjĩra ni kama uniambia kwamba utoe keki, unatengeneza keki na sukari na baking powder na unga na kila kitu unatengeneza. Ukitoa baking powder, hiyo ni ngima ya mũtu wa ngano. Hiyo ni ugali ya unga ya ngano, si keki. Ukitoa sukari ni ndubia, hii ni ndubia, si keki. So meaning katika sehemu hizi zote ndizo zinazotengeneza tunda moja. Tunda inatengenezwa iko na gozi, iko na kasukari ndani, iko na kamugagato mtu anasikiaga hapo ndani. Nini ingine? Citrus, hiyo ka juice. Nini ingine? Hiyo vitu yote iko hapo ndani ndio imetengeneza hilo tunda. Bwana Yesu asifiwe. Wale mlifanya ka chemistry kadogo ama ka biology kadogo, ulikuwa unafanya biology, unatolewa juice ya kitu, unaambiwa kwamba hii ni acidic, hii inaambiwa sijui ni nini, ina separate hii inakupatia protein kiasi hii, inakupatia hizo viungo vyote ndivyo vimetengeneza hilo tunda. Kwa hivyo ni kumaanisha ukitoa sehemu moja hiyo kitu itakuwa sumu.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo Hakuna sheria.
hakuna sheria. So tunda la Roho ni uwe na vitu hivi vyote. Na kwa sababu ni ngumu mwanadamu kuzaa hili tunda kwa kivyake, ndio maandiko inasema kwamba ni tunda la Roho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu ndio husababisha hili tunda liweze kupatikana. Praise the name of the living God. So I can only bear the fruit with the help of the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, you can't. And that's why Jesus said, bila Roho Mtakatifu wa Mungu kuingia mbinguni ngo. Kwani mlikuwa na nani? Nani alikuwa na kuongoza safari? Na hapo tumerudi pale juu. Mambo ya mwili ni dhahiri ndio haya. Lakini tunda la Roho ndilo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukajua wewe ni mti aina gani. Hapa ndipo sasa maneno iko. Ikiwa hauwezi ukapenda ndugu yako, dada yako, mke wako, watoto wako, mume wako, alafu unasema unaenda Biguni Express, kuna fikiri inaenda na matatu ya ama unafikiri inaenda na pikipiki ati ni express? Hapana. Yaani unaniambia kwamba na utapata Wakristo wako ndio wako na hizo vitu, shuki, hawezi kuvumilia mwenzake. Praise the name of the living God. Hana uvumilivu, hupendi ndugu yako, mumetoka kwa tumbo moja, alafu unakuja unaniambia tunaenda mbinguni. My friend, woi gotire. Na najua nazungumzia watu wako kanisani wameokoka, lakini kuna haja gani ukae kanisani nikuambia kwamba utabarikiwa, utaenda mbinguni express? Na mimi sina mbingu yangu mimi mwenyewe. Ona ndiye muhoi wa muoyo, hata mimi naombaga uhai, uzima wa milele. Sina mbingu yangu. Na hata ile kitu mimi nasemaga sana ni ya kwamba tukikutana mbinguni tafadhali. Unaona Lazaro alienda kulalia kifua ya Ibrahimu. Mimi kifua yangu mimi sitaki mtu anilalie. Sitaki kusumbuliwa nikifika mbinguni. Mnisumbue hapa duniani, nisumbuliwe na watu na mashida hapa duniani. Alafu nikifika mbinguni niambia kwamba pastor thiathira. We! Kagora ndina rũhiũ. We! Mimi kanyumba yangu ni yangu. Hapa duniani nikupatia nafasi. Hatuwezi tukasumbuana hapa duniani na tusumbuane mbinguni. Ehe. Ati pastor utanitetea. We! Hakuna hapa, hakuna kutetea. Hata mimi nataka kujitetea, najitetea mbele za Mungu kila siku. Hii kukuhubiri na kuhubiria unajitetea mbele za Bwana. My friend, ukikosa hili tunda, sasa Mkristo, mimi na shidango wa Kristo. Unasema umeokoka, huna upendo. Nimeokoka, huna upole. Yaani umeokoka. Yaani hatu yaani wewe ndiye kusubua.
Alafu unafikiria mbinguni utaingia. Jiulize unazaa tunda gani? And you shall know them by their fruit. Utawajua kwa matunda yao. Hata mimi utajua na matunda yangu. Unajua naweza kuwa nimevalia nguo za white na mtu mtakatifu sana. Utanijua kwa matunda yangu. Nichunguze kabisa, gojea season. Nitazaa matunda, itatokea, tunda litatokea. Ndio maana naambia kwamba utawajua kwa matunda. Sasa angalia wanazaa nini. Kuna mtu mmoja alikuja kunipatia ati aliniambia kwamba ametumwa na Mungu anipatie ujumbe, na kabla ajipatie ujumbe, kuna wakati nilikuwa mubaya kiasi ya kwamba na ni ubaya ule mzuri, ile zili ya kazi ya Mungu, kiasi ya kwamba mimi ukichezea Mungu wangu nitakulima. Mpaka wakati nikafika ya kwamba Mungu acha ajitetee. So huyu akaja kunipatia ati message ameniletea katika kanisani, sijui ni message ametuma niletee. Mimi nilikuwa nimejua habari zake. Ameoa wanawake wanne. Na hiyo wakati alikuwa ameoa kama msichana kingine. Nikashindwa, Mungu alipitia wapi akaingia kwa huyu mtu? Githaria. Ati nani ananiletea ujumbe wa Mungu? Kwani kweli Mungu roho alikosa tu mtu mwingine? Na nasema chombo chochote kijitakaza atakitumia. Mwingine mwanamke akakuja hivyo akana niletea ati ni message ananiletea. He, ucio ndahurire bara. Huyo nilipiga vita. Mungu anisamehe. Yaani unaangalia story ya mtu, character, tunda, alafu anakuja anakuambia roho anasema. Roho aroiga. Ona ilikuwa by the way, yale maneno alikuwa ananiambia, alikuwa ananiambia maneno mazuri sana, matamu sana, lakini nilikuwa najua anataka kuniingiza kwa box. Te Mungu atakuinua sana, atakubariki, atakupatia kabla kama hebu nyamaza. Nindamuhingire kanua na roho. Sikujua mkono ukitoka na ukinyoka. Nilipata tu mkono umetoka na umeenda peke yake. Hata nadhani ni roho alisukuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo pepo haingesikia lugha nyingine. Sasa Wakristo, Mungu atapata zao kwako. Seasons zitatuambia wewe ni nani. Seasons zitatuambia. Na usikubali ufike mahali ambapo Mungu atasema kwamba hii season shamba langu. Umesikia maandiko in the book of Isaiah 5. Na ifika mahali akasema ya kwamba amefunga ukurasa wa shamba lake na ameamua kesi. Wokovu si wa kujificha. Wokovu ni wa kweli. Wokovu ni dhahiri. Wacha kuokoka ukikuja kanisani Sunday, kutoka Monday to Saturday. Nilikuwa na mwimbaji mmoja kanisani siku moja. Alikuwa anataka kuja kuingia kwa praise. Lakini ile tu mimi nikajua wacha ile by the way nichukua simu ya mke wangu, nikachukua simu nikaingia Facebook, yes, kupitia simu ya mke wangu. Maana yangu mimi sijaweka Facebook. Nikaanza nikatafuta tu jina fulani. Wakati mwingine tutakuchunguza kwa njia tofauti. Nataka kuona matunda mengine haitazalika hapa, kuna nyingine. Unajua kuna miti inazaliaga matunda sijui kama ni kumeza inameza. Sasa nikaenda kwa Facebook. Wa. Nikampata picha amejipigia kwa kilabu, nguo sijui zimefika huku. Nikamuita. Wakati nilimuita akuje, mpaka wale sijai muona, hata sijui alienda wapi. Hakurudi hata kanisani. Hata hakujua nimemuitia nini. Nituma kiongozi wa praise and worship, nikamwambia kwamba hebu niitie fulani fulani, mwambie nataka kumuona siku fulani.
Hata saa hizi nikuonyesha hizo picha kwa Facebook, ni vile sitaki kuingia kwa Facebook nikuonyesha. Hata ungeweza kuniuliza, na kwani huyu ni mwimbaji kweli naleta kanisani? Nilikuwa nasukumana sana, nataka kuingia kwa praise and worship. Tunda. Tunda. Unazaa tunda gani? Are you complete? Praise the name of the living God. Mungu anatarajia mazao. Mungu anatafuta mazao kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta zao kutoka kwangu. Hata mimi nang'ang'ana usiku na mchana nimletee Mungu tunda. Haleluya. Nimletee tunda linalodhihirisha niliokoka, linalodhihirisha nilisamehewa, linalodhihirisha Yesu yuko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba mchana mwema ukasimame kwa miguu yako. Ningependa niweze kuomba. Mimi najua safari ya wokovu. Mimi nikiambiwa wana wengine wetu tunamwambia kwamba wokovu ni rahisi, lakini mimi naweza nikakwambia kwamba wokovu si rahisi. Wokovu si rahisi. Safari hii si rahisi. Rugendo rũrũ ti rũhũthũ andũ aitũ, ni kung'ang'ana. Huwa nasema hivi, sikosagi kukunywa pombe ama kufanya usherati kwa sababu siwezi, si ati kwamba siwezi. Kwani pombe ni pesa ngapi? Naweza nikajinunulia. Kufanya usherati sinaweza nikatoka na jifiche kwingine. Naweza. Hii mambo inafanywa na watu, unaweza ukafanya, si wengi wanafanya. Lakini uhusiano wangu naambianga Mungu, ndukanareke that I will see tomorrow without you. Don't let me see tomorrow without you. Usikubali nione kesho pasipo na wewe. Sijui ningeenda wapi. Usiku wa leo nilipoamka, nilikuwa nakumbusha Mungu, nilikuwa nakumbuka kule Mungu amenitoa. Kule Mungu amenitoa, nilikuwa nakumbuka, nikajiuliza hili swali. Sasa nikiacha Mungu, huku nimetoka, ni nani angenitoa? Kule hado, kuna mahali Mungu hufikisha mtu ukishakwisha jua Mungu. Ukitazama ile safari utarudi nyuma ufanye vitu vingine vinavyofanywa na wanadamu, ukijua gharama ambayo amelipa kwa sababu yako. Ũhonokio ni ũrimũ kũrĩ arĩa marora, lakini tungejua kile Mungu ametuwekea na hiyo kitu, gharama hiyo. Kemwambia Bwana, nitakuzalia tunda. I will bear fruit. Hallelujah. Acha niombe na msikizaji na mtazamaji, afu kisha tuweze kumalizia. Baba, ninakushukuru. Nakabidhi ambaye ametusikiza katika ibada hii na atakayetusikiza hata baada ya sasa, na mkabidhi mikononi mwako. Kupitia Roho wako Mtakatifu ndio twazaa tunda la Roho linalokupendeza Bwana. Bwana, najua, nafahamu safari hii si rahisi, ni kung'ang'ana. Ina vita vingi na majaribu mengi, na tungali tuko katika dunia hii Bwana. Saidia msikizaji ambaye amevunjika moyo, huenda amekutana na mambo na majaribu. Naomba Bwana neema yako, mrejeshe kwa upole, mrejeshe kwa huruma na kwa rehema zako, katika jina la Yesu. Naomba unanisikiza, omba hili ombi nyuma yangu mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo, na rehema za Bwana zitakuwa juu yako. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Nisamehe dhambi na maovu na makosa yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na mauti, kuandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, niokoe, nipe Roho wako Mtakatifu, nikuzalie tunda la Roho kwa utukufu wa jina lako. Naomba siku moja nikakutana na wewe mbinguni. Kwa jina la Yesu nimeokoka na hata kuamini. Amen. Na Nami nataka niweze kuomba na wewe.